Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku kabla hujaenda kulala inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninasoma katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 na ule mstari wa 14 hadi wa 18. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu hutumia ndoto na maono ya usiku kuweza kusema na watu wake. Na ndio maana maneno yanasema, nani maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwamba Mungu anaweza akasema na we mara ya kwanza, halafu akasema na we mara ya pili, japo kama hukujali kushughulikia sauti ya mwanzo iliyosema na we kupitia ndoto. Halafu anasema ya kwamba anatumia ndoto kuachilia maono ili kumtoa mtu katika uharibifu ambao adui angeweza kuweka ndani yake. Sasa ndoto nyingi sana huwa zimebeba ujumbe wa Mungu uliojaa tahadhari nyingi sana, na zile tahadhari huwa hazijalenga kumwangamiza mtu, ni tahadhari zinazotaka mtu aweze kuzifuata ili asikae kwenye uharibifu. Sasa watu wengi huwa wanakuwa ni wepesi wa kuogopa ndoto zinaposikika usiku katika masikio yao ama katika macho yao wanapoona katika ndoto, wanakuwa waoga kweli kuhakikisha wanazishughulikia zile ndoto. Lakini zile ndoto huwa zinakuwa ni tahadhari nyingi sana ambazo mara nyingi sana huwa nazifuatilia zile tahadhari. Unakuta Mungu alishasema nasi kwenye ibada mbalimbali. Mungu anasema nasi kwenye ibada, kila ibada ya Anza Siku na Bwana, ibada za wakati ulioamriwa, ibada za mchana, ibada za usiku, zimelenga kusema na maisha ya mtu. Sasa Biblia inaeleza ya kwamba Mungu huwa anaongea na mtu mara ya kwanza kupitia neno, kupitia ibada mbalimbali. Lakini kama huyu mtu hawezi kuyasikia hayo, Mungu huwa anaenda kusema na yule mtu moja kwa moja kwa njia ya ndoto na maono. Kwa hiyo ni vyema sana ukaelewa ya kwamba inakupasa kuwa makini sana kuyafuata mafundisho ambayo yanatoka kwenye ibada hizi, ili uweze kukaa mbali na uharibifu katika ulimwengu wa roho, mpaka ukafikia kwamba umeshindwa kusikia ibada, na baadaye unaenda kupewa maonyo kwenye ndoto, na baadaye yamkini kwenye ndoto siyatimize mpaka anaenda kutokea. Unakuta mtu anaogopa akiona ndo anakufa katika ndoto, sio ameona jeneza lake limebebwa anapelekwa sio wapi, anachanganyikiwa kweli. Lakini kumbe ukijaribu kuangalia ni mtu huyu huyu ambaye anasikia ibada zinasema simama kiroho usianguke. Hakikisha unasikiliza ibada za asubuhi za Anza Siku na Bwana. Ukiona kuna hali ya uzito, toa taarifa kwa mchungaji wako, toa taarifa ili uweze kuombewa. Useme, mchungaji, Pastor Myamba, nina shida, ibada hizi sizisikilizi, napata ugumu wa kuzisikiliza. Hayo ni maonyo ambayo Mungu anakupa. Anataka usikie ibada. Kama unaona kuna hali ya uzito, utoe taarifa na ripoti uweze kuombewa. Mchungaji, napata changamoto ya kusoma neno, napata changamoto ya kuomba, hebu naomba uombe na mimi. Napata changamoto ya kutoa sadaka, napata changamoto ya kujiambatanisha na sadaka katika kila ibada. Naona ndani huko kama sisikii chochote, au nikisikia naona mzigo, naona shida kuweza kuachilia sadaka zangu. Mchungaji, naomba tuombe. Mchungaji, napata shida kwenye kutoa fungu la 10, ninapata shida kweli kweli, naomba mchungaji tuombe. Kwa sababu unaelewa yote hayo. Sasa yote hayo ni maelekezo Mungu ameyatoa. Sasa kama mtu hajaweza kuyafuata hizo taarifa, Mungu huwa anaenda kusema naye hadi kwenye ndoto. Mungu anaeleza kwamba anaongea na mtu mara ya kwanza kwenye ndoto, anaongea na mara ya pili ikiwa huyu mtu ni mkaidi, hajali.
Na ndio maana akasema, kwa maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, katika usingizi mzito uajiliapo watu. Lakini Mungu akienda mpaka kusema na wewe kwenye ndoto na maono, ujue alishasema na wewe katika ibada za kila siku. Nini maana yake? Mara mbili. La kwanza, ni vyema sana kufuatilia hizi ibada za Anza Siku na Bwana na ibada zinazotolewa kwenye grupu hili la Anza Siku na Bwana. Na endapo kama unaona kuna vitu huvielewi, ni bora ukaomba msaada wa kiroho mapema. Namba mbili, utakapoona Mungu amesema na wewe kwa ndoto, peleleza sana, yamkini alishasema na wewe kwa mara nyingi kwenye ibada. Hivyo usije ukaona kule kwenye ndoto ni onyo la mwanzo, ujue kwenye ndoto ni onyo yamkini la mwisho. Kwa ni vyema sana uwe makini kuangalia ndoto zako, umeota nini, ili uweze kuzishughulikia yale maonyo. Lakini naomba nikupe tahadhari tena, napenda nirudie hii. Maonyo mengi yanayotoka kwenye ndoto ni maonyo ambayo tayari Mungu alishasema na sisi kwenye ibada. Kuna vitu Mungu anasema nasi kila siku, hakuna ibada isiyobeba uponyaji wa mtu. Hivyo ni vyema sana katika kila ibada unayoisikia ichukulie umaanani, ifanyie kazi, utamwona Bwana akikulinda na kukutetea. Na hatimaye kwenye hizi ndoto utaona tu ni maelekezo ya kawaida ambayo yanatolewa kwa wepesi pasipo ukali wowote. Lakini kikubwa kuliko yote, unapoamka asubuhi, muombe Mungu akupe nguvu ya kuzishughulikia zile ndoto. Lakini sio mpaka uamke asubuhi tu. Kuna mwingine anakurupuka saa 8 usiku ameota ndoto mbaya, anarudi kulala. Omba kwanza kwa ajili ya ile ndoto, shughulika na ile ndoto kwanza kabla haujaenda kulala, kwa sababu Mungu anataka ujibu. Kama vile anavyosema na sisi kwenye ibada za kawaida, anataka response zetu, anataka tujibu kwamba Mungu tumekubali, tumesikia. Anataka kusikia jibu lako. Kama Mungu alivyoongea na Yona, alikuwa anataka kusikia jibu la Yona. Yona akisema niko tayari, alikuwa anatamani Mungu kusikia hivyo. Sasa unaposikiliza ibada unaambiwa mambo mengi ambayo ni tahadhari nyingi sana kuliko mpaka uende ukaambiwa kwenye ndoto, ambazo mara nyingi sana Mungu anakuaga anatoa tahadhari huko, kwa kuwa alishasema na wewe mara nyingi sana kwenye ibada mbalimbali. Mungu wangu akubariki sana. Nataka niende niombe kwa ajili yako, ulale kwa amani, kwa furaha, na ubebe ujumbe huu ya kwamba utakapo amka asubuhi kisha unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, usianze kazi yako yoyote kabla hujasikiliza ibada hizi Anza Siku na Bwana. Muda mwingine ibada hizi zinakukinga na uharibifu wa saa 3. Wewe unaenda kuisikiliza ibada saa 10 jioni, ni vyema ukazisikiliza kwa wakati. Mungu wangu akubariki sana. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya neema unayoiachilia. We Mungu unayesema nasi kwa njia ya ndoto na maono, ujaposema na mtu mara ya kwanza na mara ya pili kwa ndoto na maono, umelenga kumsaidia na kumjenga mtu. Baba, ninaomba rehema na neema, ukaamshe moyo wa mtu mmoja ambaye umekufa kwa habari ya maombi, umekufa kwa habari ya kusoma neno, umekufa kwa habari ya kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana kwa wakati ulioamriwa. Baba, ninaomba umtie nguvu mtoto wako hata anapoenda kulala. Achilia nguvu ya kupenda ibada, achilia nguvu ya kupenda kutafuta uso wako, na zaidi ya yote mlinde kwa mkono wako wenye nguvu. Ninamfunika kwa damu yako na ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, ulale vizuri, na Mungu wangu anakulinda. Mungu wangu amekufunika kwa wingu la utukufu, upo salama kabisa. Hakikisha unasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana kwa juhudi zote. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.